Mapotofu. Nikazungumza, je, Mkristo anapaswa kuhojiana na mapepo? Tukaona Biblia inatupa majibu ambayo ni mazuri, na tumeona kwenye ile Marko 5 mstari wa 9 kwamba Yesu alimuuliza yule pepo jina lake na akamweleza, na lakini hatukumuona akimuuliza kwamba anaitwa nani, hatukumuona akimuuliza umetoka wapi, hatukumuona akimuuliza unafanya nini. Kwa hiyo nikasema kwamba wakati wa mapepo pia wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukupa ufunuo wa jinsi ya kuomba, lakini sio sasa ndio uanze kutumia lisali moja kuhojiana na pepo. Kanuni ya Biblia inatuonyesha kwamba ni kukemea kwa jina la Yesu. Amen, amen.
Amen.
Sasa leo nataka angalau niende ndani kidogo, na Mungu akinisaidia tutakuja kupitia baadhi ya mafundisho mapotofu ambayo yanaendelea ndani ya kanisa. Huu ni wakati ambapo lazima sauti isikike ili watoto wa Mungu waweze kusaidika kwa njia moja ama nyingine. Kwa leo nitataka kuandika, unaandika kitu cha habari, andika chanzo mafundisho mapotofu, chanzo chake, dalili zake, jinsi ya kuyatambua. Mafundisho potofu, chanzo chake, dalili zake, jinsi ya kuyatambua. Kwa sababu sasa hivi mafundisho yanaendelea, unaweza ukaketi tu afuta kama ni kinani utazungusha. Na usikilize pia na neno la Mungu. Kwa kanisa la leo alikabiliwi na uhaba wa makanisa. Leo makanisa yako mengi kuliko ambavyo unaweza ukafikiri, wala alikabiliwi na uhaba wa wahubiri. Kila mtu sasa hivi ni mhubiri, mpaka watoto wadogo unaona sasa hivi wanahubiri kwenye mitandao, kwenye magari, kila sehemu. Kwa hiyo tatizo kubwa la leo ni sio mafundisho, sio mafunuo, bali ni je, hayo mafunuo au hayo mafundisho yanatokana na neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka wewe unanisikiliza, kwa sababu tumesema kwenye kanisa hili au katika ibada ya maombi na maombezi kuna mambo manne tunayoangalia.
Amen.
Jambo la kwanza ni mafundisho, jambo la pili ni uponyaji, jambo la tatu ni miujiza. Amen. Na jambo la nne ni wokovu. Hayo mambo manne tunayazingatia. Kwa hiyo sasa hivi katika hizi wiki kadhaa nataka nijikite kwenye mafundisho ili nikusaidie, kwa sababu unaweza ukawa unakuja mahali hapa ukaona kuna aina fulani wanavyofanya wengine, ukasema mbona hapa hawafanyi hivyo. Yesu alionya kuwa manabii wengi wa uongo watatokea na kuwapotosha wengi. Kwenye ile kitabu cha Mathayo sura ya 24:11, hebu nifungulie pale. Mathayo anasema manabii wengi wa uongo watatokea.
11:24.
24:11 Mathayo. Ukiandika itakusaidia. Nataka haraka kidogo.
Mathayo 24 mstari wa 11 inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Inatosha. Kama manabii wengi wa uongo watatokea, watadanganya na wengi. Mtume Paulo naye alisema wakati ungefika ambapo watu hawatafuata tena mafundisho ya iliyo kweli, bali watatafuta walimu. Kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4:3 mpaka mstari wa 4. Unaweza ukazima mic yako ukabaki na hiyo ya kwenye nani.
Timotheo
Zima hiyo ya baki hiyo. Yeah. Sawa, karibu.
Sura ya ngapi?
Sura ya pili, sura ya 4 3 4, 3 mpaka 4.
Inasema, maana kutakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Nasikia hapo hapo, naomba watashindwa, wataacha mafundisho ya kweli, watageukia kutafuta walimu wa kwao wenyewe, kufundishwa yale wanaotaka kusikia. Nasikia vizuri jamani?
Kama mtu anataka kusikia labda tu utajirisho, anataka kusikia tu labda miujiza, anataka kusikia habari nzuri nzuri, anasema hawa ndio walimu wazuri. Haya ndio. Kwa hiyo ataacha yale mafundisho ya uzima kwenda kufuata mafundisho ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana ukafundishwa ili uweze kuelewa haya mafundisho potofu na jinsi ya kuyatambua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa ni lazima kanisa na kila mtu aweze kujua kwamba haya mafundisho mapotofu, kwa sababu sasa yapo, sasa yanaendelea, kwa lazima uweze kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa mafundisho potofu ni nini? Mafundisho potofu ni nini? Mafundisho potofu ni mafundisho yote yanayopindisha, yanayopunguza au kuongeza ukweli wa neno la Mungu, yanayopindisha, yanayopunguza au yanaongeza ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo fundisho lolote potofu linapunguza au linapindisha ukweli au linaongeza ukweli. Kwa hiyo lazima uwe makini kwamba uelewe, sio tunaweza kuona sio kila fundisho potofu ni uongo. Ni ngumu sana kuelewa fundisho potofu kwa sababu wakati mwingine inachanganya na ukweli ndani. Lakini ukiangalia kama hapo neno la Mungu limepindishwa, kama neno la Mungu limeondolewa, tayari unajua hili hapa ni fundisho potofu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Usije ukaangalia kwamba fundisho potofu au mwalimu wa uongo atafundisha uongo tu. Hapana. Maana yake kuna mahali anaongea ukweli. Ndio maana nisema kwenye ibada iliyopita mahali hapa, kwenye ibada nyingi za maombezi unaweza ukaona kuna vitu vya ajabu ajabu, lakini katikati ya hiyo kuna watu wanapona. Unanisikia ninachokisema jamani?
Amen.
Katikati ya hiyo kuna watu wanapona. Katikati ya nabii zinazotolewa kuna unabii wa kweli unaofanana, hata kama limezungumzwa na pepo la utambuzi, lakini mtu anaona kweli, anaambiwa ukweli. Sasa anatofautisha vipi sasa? Si mnanipata vizuri?
Amina.
Hawezi kutofautisha. Kwa hiyo lazima kanisa lifundishwe. Haleluya.
Amen.
Hebu nifungulie kitabu cha Wagalatia 1:6. Paulo anaita injili nyingine, injili nyingine ambayo ni Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9.
Inasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Nataka tu kugeukia injili ya namna nyingine. Kwa hiyo mafundisho mapotofu ni injili nyingine ambao watu wanafundisha. Tutakuja kuona baadaye utajuaje ni mafundisho mapotofu. Lakini Petro anaita ni uzushi wa kupoteza. Kwenye utaandika tu Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 1 anasema kwamba ni uzushi wa kupoteza. Kwa hiyo watu wengi watakuta makanisa yamejaa, lakini mwisho wa siku watu wanapotea. Inaumiza sana. Mungu atusaidie.
Amina.
Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 1 anaita ni mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani. Maana yake kumbe kuna watu wanasikiza mafundisho ya mashetani. Maana yake pale unaweza kaona kafikiri ni Mungu, kumbe ni mashetani yanafundisha. Ndio maana tunaweza kuona tunazungumza mafundisho, labda anasema mtu kutenda dhambi sio mbaya, kuoa mke wa pili sio mbaya, kunywa pombe sio mbaya, sijui kufanya uzinzi sio mbaya. Si mnanipata vizuri jamani?
Amen.
Haya ni mafundisho ya Mungu. Ni mafundisho ya Mungu hayo?
Hapana.
Mafundisho ya nani? Ya mashetani. Kuua mtu, nasema muue, si fanya hivi, mafundisho ya mashetani. Sasa kwa hiyo lazima kanisa liwe makini. Na mimi naomba Mungu anyanyue sauti ndani ya kanisa ambao watakaa watafundishwa ili watu waelewe. Nyingine ni falsafa zinazodanganya. Ukisoma kwenye Wakolosai 2 mstari wa 8 kwamba mtu anaweza akaongea vizuri lakini sio injili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ukiangalia maandiko yote manne yanaonyesha kuwa mafundisho potofu yana sura nyingi, lakini kusudi lake ni moja, kumuondoa mtu katika kweli ya Kristo. Injili nyingine, mafundisho ya mashetani, Sasa hivi kuna watu ambao tunaita motivational speaker ambao wana kuwatia watu, kuwafariji watu. Kwa hiyo lengo ni kukutoa kwenye ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo nataka leo Mungu akusaidie. Ndio watu wana leo kanisa halina ule upendo wa kweli wa Kristo. Kama unamwombea mabaya adui yako, unataka apate mabaya. Watu unakuta watu wanafanya huduma lakini bado dhambi inaendelea ndani ya kanisa. Huyo sio Mungu. Kwa lazima turudi kwenye ule msingi wa kweli ya Kristo. Amen. Sema amina kwa nguvu, amen. Na mafundisho potofu hayakuanzia kanisani.
Amen.
Yalianzia kwenye bustani ya nini? Ya Eden. Yalianzia kwenye bustani ya Eden. Na akumnyima Hawa kumwabudu Mungu, akumnyima, lakini alianza kumfundisha Hawa kumuelewa Mungu vibaya. Ukisoma kwa ile sura ya 3, hautasoma pale mstari wa kwanza, anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Kale shetani anaanza kumuonesha Hawa kwamba Mungu alikosea. Unanipata vizuri eh?
Amina.
Hakusema hivyo Bwana. Hakusema kwamba usile. Na Mungu alijua kwamba ukila utakuwa kama yeye. Kaya anaanza kuweka mashaka, hata anaanza kuona mashaka eneo la Mungu. Mungu hakusema bwana msizini. Mungu hakusema hivi. Kaya yale mafundisho yanakupa mashaka ya neno la Mungu. Lakini lazima uamini kwamba neno la Mungu ni kweli. Haleluya sana, haleluya sana.
Amen.
Kaya yanaweka mashaka. Kwa hiyo kuona chochote ambacho kinakuwekea mashaka ya Mungu. Katika ile Mwanzo 3 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anaweza akaja na maandiko kabisa. Kwa hiyo swala sio kutumia maandiko, bali ni ile tafsiri. Kwa hiyo shetani abadilishi Biblia, hubadilisha tafsiri ya Biblia. Mnanipata vizuri?
Amen.
Abadilishi ile tafsiri. Naomba nisikie vizuri. Ile tafsiri inavyotafsiriwa ndio shida ambayo inachanganya watu. Ndio maana naomba nisikilize. Kuna watu wanasema oh, usiende kwa chuo cha Biblia. Watu wa chuo cha Biblia wamechanganyikiwa. Lakini hauwezi kuelewa Biblia pasipo msaada wa mtu ambaye anajua kuna kanuni za kutafsiri Biblia. Halo?
Amina.
Naomba nisikie vizuri. Kwa nini jamani?
Amen.
Hivi nyewe mnaposoma Biblia mnaelewa yote? Naomba nielewe, unaelewa jamani?
Hapana.
Mimi kabla sasa chuo cha Biblia, kuna maeneo nilikuwa nasoma natoka kapa. Yaani sielewi kabisa. Nikifika nikasoma wana wa Mungu wakaenda wakaoa huko. Unajiuliza hao wana wa Mungu ni akina nani? Kila mtu ana tafsiri yake ya wana wa Mungu. Na ukienda kwenye Biblia itakueleza, utaelewa. Kama ukisema chuo cha Biblia itakupa maarifa. Na ndio maana hata kanisani mchungaji lazima awe ni mwalimu wa neno la Mungu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wangapi wananifuata? Nataka unifuate na kufundisha. Wewe unielewe? Nyosha mkono. Hata kama uelewe. Nyosha mkono hivi. Unielewe usikie Kiswahili. Nyosha sasa mkono.
Amen.
Nyosha kwa nguvu. Hivi mpaka juu. Halo? Angalia hivi mpaka juu. Ukiwa hapo ufuate yale tunayosema. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nasema jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ubadilisha tafsiri. Najua watu hawataki kufundishwa, hawataki mafundisho, lakini muhimu sana, itakusaidia. Itakusaidia hata unapoenda huko kanisa. Unawezekana usiwe hapa ukachagua kanisa la kuweza kuabudu. Kwa hiyo chanzo kikuu tuangalie sasa, andika hapo, nini chanzo cha mafundisho mapotofu? Nini chanzo chake? Chanzo kikuu cha mafundisho mapotofu ni shetani, ambaye tunasema chanzo cha mafundisho ya uongo ni shetani mwenyewe. Kwenye ile Yohana sura ya 8 mstari wa 44 pale kwamba anasema shetani ni mwongo na baba wa nini jamani? Wa uongo. Kae chanzo kikubwa cha uongo wowote unaanza na shetani.
Amina.
Kwa hiyo ili kwamba mtu aanze kusema mafundisho mapotofu, maana yake kuna roho iko ndani mwake. Sasa kusudi la shetani sio kuzuia watu wamwabudu Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Hazuii watu kumwabudu Mungu, bali Anasababisha watu wamwabudu Mungu kwa misingi ya uongo. Halo?
Amina.
Yaani azuii watu kwenda makanisani, azuii watu kukusanyika. Ndio maana unaweza kaona kila makanisa ya watu wengi sana, na watu wengi wanaamini kanisa lenye watu wengi ndio Mungu yuko kule. Ndio kweli eh?
Na si kweli. Sio kweli.
Anijibu, ndio kweli?
Si kweli.
Sio kweli. Na kwa hiyo na watu wachungaji wenye washirika wachache wanaonekana kama sio watumishi wa Mungu. Sio kweli. Mtumishi wa Mungu hapimwi kwa wingi wa watu walioko nao. Mtumishi wa Mungu hapimwi kwa pesa alizonazo. Mtumishi wa Mungu hapimwi kwa miujiza anayotenda. Halo?
Amen.
Sababu anasema siku za mwisho hata mashetani yatafanya miujiza, hata kushusha moto juu. Jamani, naomba niulize swali, naomba nifuatishe, nawafundisha. Naomba niulize swali. Kwa kitabu cha Ayubu, aliyetuma moto ukateketeza ni nani?
Ni shetani.
Naomba unijibu, ni nani?
Ni shetani.
Anasema moto, alafu hapa anasema moto wa Mungu ukashuka kutoka wapi? Ulikuwa ni moto wa Mungu?
Hapana.
Eh? Kwa sababu Mungu alimwambia, wewe nenda kafanye wewe. Kwa hiyo alikuwa anafanya mambo yote ya kuwa Mungu, lakini watu walikuwa wanaamini ni moto wa Mungu. Anasema naye wakashuka. Yaani majaribu yote yaleta shetani. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Shetani anataka kutumia maandiko nje ya muktadha wa neno la Mungu. Asa andika pale kwenye ile Yohana Mathayo 4:1 mpaka 11, hatutasoma pale, tutasoma mwenyewe pale. Wakati Yesu Mungu, wakati shetani anasoma maandiko, anamwambia kama ni mwana wa Mungu amuru mawe ya mkate, kama ni mwana wa Mungu jitupe chini, mawe imeandikwa hivi kama hivi na hivi. Lakini shetani alijua kwamba huyu anapotosha maandiko na alikataa katika jina la Yesu. Jina ambalo libarikiwe sana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumesema watu siku za mwisho watajitenga kwenye yale mafundisho mazuri. Ile sura ya Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Kama watajitenga, wataanza kutafutia walimu na kujifundisha mafundisho mapotofu. Haleluya. Naomba nisikize, nyuma ya kila fundisho potofu kuna roho ya kuharibu imani za waumini.
Amina.
Kuna roho za kuharibu. Ndio maana naomba unisikilize. Usije ukarogwa au ukadanganyika ukajikuta umeingia kwenye kanisa ambalo ni mafundisho potofu. Kuna kanisa moja lilitokea kule Buza, malifahamu? Kiongozi wao alikuwa anaitwa Kiboko sio ya wachawi, si ndio? Leo hii ukifuatilia kwenye mitandao yule mtu anafanya kitu gani? Lakini wale watu unaweza kuambia chochote.
Hawezi.
Halo? Amen.
Amina.
Manifanya vizuri.
Amina.
Wangapi waliona South Africa kuna mtu ambaye alikuwa amewaambia waumini wake wale majani kama mbuzi? Wangapi waliona? Na wote wataanza kula majani. Sasa unafikiri wewe ungekuwa huko pale usingekula majani?
Ngekula.
Amnijibu jamani, usingekula?
Ngekula.
Mnanipata vizuri? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwingine akaja kwamba ili upone unakunywa jiki. Na utakunywa jiki wewe?
Utakunywa.
Utakunywa. Kwa nini? Kwa sababu umeshaingia kwenye ule mfumo. Halo? Kwa ndio maana usio kajaribu. Mimi nataka kuweka mafundisho mapotofu kama ndoa. Ndoa huwezi kujaribu kuingia. Mnanipata jamani? Huwezi kujaribu kuingia. Sasa najaribu niingie. Ukishaingia huko, ukiingia mahali pabaya ni shida. Kwa hiyo nyuma ya kila fundisho potofu kuna roho inayofanya kazi. Ndio maana wale watu wanakamatwa wote, hawaelewi chochote, wako pale, wakiambiwa wafanye chochote wanafanya. Kwa hiyo usijaribu kuingia. Haleluya sana.
Amina.
Kwa hiyo jambo moja ni shetani, lakini jambo la pili ni tamaa za wanadamu. Chanzo kingine cha mafundisho mapotofu ni tamaa, ni tamaa ya wanadamu. Kwenye ile Petro wa pili, hebu nisomee Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Kama watu wanatafuta faida, kuna watu wanafikiri kwamba injili ni biashara.
Petro wa pili 2:3.
Mbili, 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 3.
3. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii.
Amen. Maneno aliyofanya jamani, yaliyotungwa kwa tamaa zao. Kwa hiyo watu wanatunga. Kwa hiyo injili inakuwa kama ni sehemu ya kupata pesa, na watu wanaenda na watu wanafanya. Kwa ile tamaa ya baadhi ya watu inaleta shida, kwamba wanakuta injili tu kwamba ni swala la pesa tu pale, wala si Kristo hubiriwi. Na lazima mimi mhubiri nihubiri kitu unachokipenda, kitu kinachokupendeza, ili nisikukwaze. Halo, halo, kama nisikwaze, kama nikuhubirie, nikurembe, nifanye hivi.
Amen. Amina.
Umesikia kuna watu wengine, nimesikia mtumishi mmoja, naomba sikie vizuri, anasema kwamba wewe kuuza bia, si ndivyo? Sio mbaya. Halo, anasema nyewe walokole ni wajinga, uzeni bia.
Amina.
Akaja akasema kunywa si dhambi. Huko kwenye ile kanisa utapona kweli?
Hautapona.
Naomba nisikize, utapona kweli?
Hapana.
Mwingine huyo anazungumza anasema labda kuchinja makafara, yaani ulitoka huko kwenu umeacha, unakuja ndani ya yeye Kristo kuchinja makafara. Hayo ni mafundisho tunaweza kuangalia, ni mafundisho mapotofu. Kwa hiyo unakuta watu wanapenda mafundisho kama hayo, kwamba waeleze ambaye ukizini sio mbaya, hakuna shida, Yesu alikusamehe dhambi zako za jana, za leo na za kesho. Ure. Hivi nikisema leo hapa jamani, kunywa pombe sio mbaya, wake unaotaka, sijui vuta sigara unavyotaka, vuta bangi, kila kitu fanya unavyotaka, uza mpaka bangi. Unafikiri hapa itakuwaje? Unanipata vizuri? Lazima pale watu watakuja wengi, kwa sababu ndio vitu ambavyo watu wanapenda. Amen. Lakini chanzo kingine ni ujinga wa kutokujifunza neno la Mungu kwa kina, ambayo inafungua mlango wa udanganyifu.
Amina.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hebu sema kwa sauti, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa.
Wanaangamizwa. Maarifa ni neno la Mungu. Halo, naomba nisikize. Haya ndio maarifa. Nimeona mtumishi wa Mungu Askofu Gamanywa ameanzisha challenge na yeye ya watu kusoma Biblia kwa siku 84 kama ambao tuko nayo hapa. Maana yake lazima kama ni Mkristo usome neno, uelewe neno. Sasa leo hii watu hawataki kusoma neno. Hata mtu anapodanganya huwezi kuelewa. Mimi nilipookoka, naomba nisikilize, nilipookoka nilisoma Biblia nzima yote kwa mara moja. Nilisoma, nikarudia tena, nikarudia tena. Ili nisaidia, sikuambiwa na mchungaji, sikuambiwa na mtu yoyote. Lakini leo tunaweza tukaangalia Facebook, tukaangalia YouTube, tukaangalia TikTok masaa 3, masaa 6. Jambo hilo sio baya, lakini hauna hata lisali moja kusoma neno. Wewe ni Mkristo aina gani? Hebu mzee mwenzako, wewe ni Mkristo aina gani? Naomba tuongee, inawezekana kweli? Jamani tuongee ukweli, inawezekana. Unaweza kuwa na Mkristo mwenye nguvu. Kwa hiyo watu wa Mungu kwa kukosa maarifa wanaangamizwa. Wanaangamizwa. Kwa hiyo Mkristo asiyojengwa kwenye neno la Mungu ni rahisi kuchukuliwa na upepo wa kila aina. Waefeso ile 4:14, hebu nisome pale. Ni rahisi kuchukuliwa na upepo wa kila aina. Ukija upako wa vitambaa, yeye yupo. Ukija upako wa udongo kutoka Israeli yupo. Ukija upako sijui wa kufanya nini yupo. Kwa sababu wanakimbizwa na mambo yanayoonekana, sio katika ukweli wa neno la Mungu. Lazima tusimame turudi kwenye ukweli wa neno la Mungu. Waefeso 4 mstari wa 14 inasemaje?
14 Inasema ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku Amen. Mnanipata vizuri? Kazi wachukuliwa na hila za watu kwa mafundisho yanayoonekana kama yako sawa sawa, Kwa unakuta watu wanakimbia huku na kule, lakini nakuomba wewe Mungu akusaidie katika jina la Yesu.
Amina.
Nakuomba ukae katika neno la Mungu. Amen.
Amina.
Neno la Mungu. Amen.
Amina.
Hiki hapa ndicho kipimo chetu. Kipimo cha kwanza ni neno la Mungu, sio ufunuo, sio malaika.
Amina.
Paulo akasema ikiwa ni mimi au ikawa ni malaika amekuja akahubiri ninyi injili nyingine, sio ile ambayo tuliwaambia, huyo mtu alaaniwe. Anayehubiri nje ya neno la Mungu alaaniwe mtu huyo. Amen.
Amina.
Nasema tena amen.
Amina.
Sasa utajuaje kwamba ni mafundisho potofu? Jambo la kwanza unapimaje? Jambo la kwanza, kipimo cha kwanza, neno la Mungu. Kwenye ile anasema Waberoya walikuwa ni watu ambao walichunguza. Amen. Kama navyohubiri sasa hivi lazima kama unachunguza, ndio maana watu hawaelewi.
Amina.
Kwa hiyo tunasema njoo na Biblia. Kwa mfano sasa hivi tukisema fungua Matendo ya Mitume 17, fungua pale. Unataka kila mmoja afungue, fungua pale nisomee 17:11. Sasa wewe una Biblia utafungua wapi? Fungua pale. Anasema walichunguza, ndio kuchunguza namna hii. Fungua pale Matendo ya Mitume.
Inasema
Ngoja tufungue wote sasa. Wewe umeshafika haraka. Fungua, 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 fungua. Kama una simu yako, kama una Biblia yako, fungua pale. Na sasa Waberoya walikuwa wanachunguza namna hii. Kanisa leo mtu anakuja kanisani kama mtalii, hana Biblia. Nyumbani hawipo, hata akaenda akachunguza, je, yale maandiko uliyopewa ni sahihi? Waberoya walikuwa wanafanya hivi. Hebu fungua tusome pale. Unatakiwa ufuatishe namna hii.
Matendo ya Mitume 17:11 inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Naam, naam, naam. Haleluya. Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Naomba nisikie vizuri.
Amen.
Naomba niangalie. Mimi natuma vitu kwenye Facebook. Unaandika kama kurasa moja. Labda unaandika, je, Biblia inaruhusu Mkristo kuhoji mapepo? Yule mtu asomi ile andiko. Yeye anaangalia pale pale tu kuandika. Anaandika kurasa mmoja, anakupinga. Kwa nini? Hajachunguza kile ulichokisema. Kwa hiyo na sisi kama mtu anasema angalia andiko linasemaje. Halo?
Amina.
Haya, mimi nimesikiaga watu wanasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Mama mchungaji, hilo andiko liko kwenye kitabu kipi?
Hamna.
Wangapi wamesemaga hivyo? Usidanganye, nyosha mkono. Jisaidie na mimi nitakusaidia. Na wangapi wamesema? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu anasema jisaidie na mimi nitafanya nini? Nitakusaidia. Sasa wewe pasipo kujua wanaosema jisaidie yaani maana yake nilikutana na watoto hapa, sijui huko kwenu, wanafungwa kitu cheusi ni kikamba. Ukizaa mtoto unamfunga kamba kumzuia na macho ya nani? Ya watu. Hiyo ndio nini? Jisaidie na mimi nitakusaidia. Ndio wanamaanisha hivyo. Anafungwa irizi mtoto, jisaidie na mimi nitafanya nini?
Saidia.
Nitakusaidia. Kwa hiyo lazima uchunguze neno la, je, hilo andiko lipo?
Hamna. Amen.
Lipo hilo andiko? Alipo hilo andiko? Kwa hiyo walichunguza hayo maandiko yapo. Maandiko ya kwamba udongo wa Israeli, ukichukua udongo wa Israeli utakuponya, kuna andiko lake?
Hamna.
Eh?
Hakuna.
Kuna andiko?
Hapana.
Sasa hiyo inatufanya kuwa mamlaka ya mwisho si mhubiri, bali mamlaka ya mwisho ni nani? Biblia. Hebu sema mamlaka ya mwisho sio mhubiri.
Mamlaka ya mwisho si mhubiri,
Haleluya. Bali ni nani jamani?
bali ni Biblia.
Ni Biblia, ni neno la Mungu. Kwa hiyo lazima fundisho lolote lipimwe hapa. Sasa utapimaje wakati hauna maandiko? Utapimaje wakati hata sasa hivi hapa uandiki? Ni ngumu sana. Lakini kujua fundisho potofu, jambo lingine la pili, mafundisho mapotofu hukana au kupunguza uungu wa Yesu Kristo. Hukana au kupunguza uungu wa Yesu Kristo. Unajua hapo tayari hiyo ni fundisho potofu. Mtume Yohana anasema kila roho inayomkiri Yesu Kristo Amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu Kristo alitokana na Mungu. Yohana wa kwanza, andika Yohana wa kwanza 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kama kuna wanasema Yesu sio Mungu, Yesu ameumbwa, Yesu ni malaika, inapunguza ule uungu wa Yesu. Nishakufundisha na nitafundisha nafikiri kuanzia Jumapili ijayo kwamba tunamwabudu Mungu mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa lazima ukiona dini yoyote, dhehebu lolote, mtu yoyote, kanisa lolote ambalo linashusha thamani ya uungu wa Yesu, jua tayari uko mahali ambapo sio sahihi. Naomba niulize, wangapi wanajifunza? Amen.
Amina.
Lakini pia Roho anaonya kila akataaye na kulikana fundisho la Kristo hana Mungu, kwenye Yohana wa pili sura ya Yohana wa pili 9. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia fundisho linamfanya Yesu kama kiumbe wa kawaida tayari, kama malaika, kama nabii, ni potofu. Yesu ni neno na alifanyika mwili. Na katika Yohana 1:1 na 14 unataka kusoma mwenyewe. Unataka kusoma. Na andika na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9. Na hapo nisikilize vizuri. Napofundisha hapa na kufundisha katika kiwango ambacho kinahitajika, wala huna haja ya kuogopa. Naomba nisikilize. Tunaamini, naomba nisikilize. Tunaamini kwamba Yesu alikuwa ni Mungu asilimia mia ngapi? 100. Lakini alikuwa ni mwanadamu asilimia 100. Naomba nisikilize. Ukikana kwamba Yesu hakuwa mwanadamu, maana yake unakana mpango mzima wa ukombozi. Halo?
Amina.
Kwa sababu utaposema kwa neno ambalo linatumika pale ni neno incarnation, kwamba alifanyika mwili. Yesu aliacha enzi mbinguni akaja kuwa mwanadamu kawaida. Kama mwanadamu, Yesu aliona njaa. Halo?
Amen.
Nanipata vizuri?
Amina.
Alisikia njaa, alikwazika. Ndio hapo kuna dini nyingine inachanganyikiwa, wanasema, naomba nisikilize, kama Yesu alikuwa ni mwanadamu au kama Yesu alikuwa ni Mungu na yuko duniani alipokufa, wakati ule Yesu alipokufa, nani alikuwa anatawala dunia? Unaona hapo unapotea. Lakini atakwambia kwamba Yesu ni Mungu. Amen. Ni mwana wa Mungu na alikuwa ni mwanadamu, ndio akafanyika kuhani, akabeba dhambi zetu.
Amina.
Na ukisoma kwenye ile Wakolosai ile 2:9 anasema utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani ya nani? Ya Yesu. Utimilifu wote. Lakini jambo la tatu, mafundisho potofu hutoa njia nyingine ya wokovu mbali na Kristo. Mafundisho potofu, jambo la tatu, hutoa njia nyingine ya wokovu. Biblia inasema wala hakuna wokovu kati ya mwingine awaye yote. Hiyo ni Mathayo Mitume 4:12. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Kwa hiyo njia ya wokovu ni Yesu peke yake. Anayesababisha watu waokoke ni Yesu peke yake. Naomba nisikilize. Kwa nini? Kwa sababu zamani ilikuwa tunaokolewa na damu za wanyama, lakini Yesu alikuja akalipa gharama ya damu yake pale msalabani, akafa kwa ajili yako. Kwenye Yohana 14 mstari wa 6 anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu afiki kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Kwa hiyo huwezi kwenda mbinguni, huwezi kuokoka kwa njia nyingine isipokuwa Yesu. Sasa usiniulize dini zingine ambazo hazimwamini Yesu inakuwaje? Yesu ndio njia. Akasema sehemu nyingine kwamba nilipo mimi ndipo watapokuwa na wanafunzi wangu. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya mkato. Haleluya,
Amina.
haleluya.
Amina.
Kwa hiyo wokovu unapatikana kwa njia ya Yesu peke yake. Naye anajifunza, naye anajifunza. Nataka nione mwanafunzi mmoja. Amen.
Amina.
Fundisho lolote wanafundisha kuwa wokovu unapatikana kupitia dhehebu, mtume au nabii au matendo au ibada fulani bila Kristo limepotoka. Maana yake kama Tunasema kwamba wokovu ni kwa njia ya imani. Wokovu ni neema inapatikana kwa njia ya imani. Kwa hiyo sio kwa sababu ya matendo yetu mema, sio kwa sababu uko vipi, kwamba yani huwezi kujiokoa peke yako, matendo yako mema hayatoshi. Halo,
Amen.
halo,
Amina.
halo. Wangapi wanafahamu kwamba kuna watu ambao hawajaokoka, ambao hawana Yesu, wana matendo mema?
Amina.
Wangapi wanafahamu? Umekutana nao, wako, hawezi kukuibia, hawezi kuzini, hawezi kusema uongo, hanywi pombe. Kwa hiyo kutokunywa pombe, kutokuzini, kwa maneno mengine, huko sio kuokoka. Lakini unapookoka matendo yako yanabadilika. Haleluya! Ndio maana akasema pasipo matendo imani yako imekufa. Kwa hiyo usiniambie umeokoka wakati bado ni mzinzi. Hamna, hujaokoka bado, uko kwenye njia. Amen.
Amina.
Jambo la nne, mafundisho yoyote yanayopunguza neno la Mungu au yanayoongeza neno la Mungu. Mungu aliagiza kwamba msiongeze neno lake wala msipunguze. Andika pale Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2, lakini pia kwenye Ufunuo wa Yohana 22:18 mpaka 19 inazungumza pale. Haleluya! Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina. Amina.
Mungu atusaidie.
Amen.
Jambo la tano, mafundisho yanayomuondoa Kristo katikati ya Injili. Mafundisho yanayomuondoa Kristo katikati ya Injili. Naomba nisikilize. Kristo ndio katikati ya Injili. Siku moja nikakuta pale Mbezi, naomba nisikilize. Pale Mbezi yuko mhubiri alikuwa anahubiri, ana spika yake anatoka jasho kabisa, amekazana kuhubiri kuhusu bangi, sijui bangi iko vipi, madhara ya bangi, ubaya wa bangi. Nikuulize, pale kuna injili pale? Na kuona kuna injili pale?
Hamna.
Hakuna injili. Mwingine anang'ang'ana kuhubiri wachawi huko, sijui kufanya. Ndio maana akasema tukianza kuhojiana na mapepo tunaweka mapepo kwa katikati, lakini Kristo ndo atakaye katikati, msalaba utakao katikati. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Kwa lazima hata unapohubiri, hubiri kuhusu msalaba wa Yesu, kuhusu wokovu, kile Yesu alikuja kufanya, wala sio mimi, wala sio dhehebu langu. Mtu mmoja akasema ukienda ibadani alafu ukahubiri wewe kama mhubiri, alafu wakasema da, I say leo mchungaji leo amehubiri vizuri, mchungaji kiboko. Wale watu hawajamsikia Kristo. Na yeye ukahubiri, kwa kweli leo Mungu amenihudumia. Wale watu wamemshika nani? Mungu, sio mtu. It's not about us, it's about Christ.
Amina.
Sio mimi niinuke, sio mimi nionekane, sio mimi niwe maarufu. Haleluya!
Amina.
Ndio wanasikia madhabahu ya Maranatha bwana. Mchungaji wetu kiboko. Hamna, mchungaji wenu sio kiboko. Yesu aliyopo ndani yake ndio kiboko. Yesu aliyopo ndani yake atakuwa inuliwe.
Amina.
Yesu aliyopo ndani mwake sio kanisa, sio madhabahu yenu.
Amina.
Haleluya sana.
Amen.
Yesu awe katikati ya kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yohana 16:14 anasema Roho Mtakatifu atamtukuza Kristo. Kwa hiyo sio swala ya kutukuza wanadamu. Haleluya sana.
Amen.
Wakorinto wa kwanza ile 2:2 anasema maana sikuazimia kujua neno lolote kwenu ila Yesu naye amesulubiwa. Wakorinto wa kwanza 2:2. Kwa hiyo Paulo akasema sitaki kujua lolote. Amen. Bali Kristo amesulubiwa.
Amina.
Kwa hata ukienda mtaani huko hubiri Kristo aliyosulubiwa. Amen, amen.
Amen.
Jambo la sita, nazungumza mafundisho utayajuaje? Jambo la sita, mafundisho potofu huzaa matunda mabaya. Yesu alisema kwa matunda yao mtawatambua. Mathayo 7:15 20. Naomba unisikilize. Nilipookoka, sijajua mama mchungaji kama unakumbuka.
Hapa niangalie wenyewe wa sasa hivi. Yaani mtu aliyokoka, dhambi ilikuwa ni kitu ambacho huwezi kukiona. Mnanisikia vizuri? Yaani ndio maana akasema hata mwendo wake unafanana nani na Kristo. Hivi wewe huko nyumbani kwenu huko kweli matendo yako yanafanana kweli na Yesu kweli? Wakikuona wanasema umeokoka kweli? Kwa hiyo kama kwenye kanisa la watu waliokoka, leo watu wanashangaa kama kuna watu waliokoka wanatukana, kuna watu waliokoka wanazini, kuna watu waliokoka wako na hirizi. Sasa niulize, wewe umeokoka kweli?
Hapana.
Una boyfriend, umeokoka kweli wewe? Kwa hiyo hujabadilika. Yaani zamani unaogopa kabisa. Kwa hiyo matendo mema yanaanza kuonekana kwako. Kwa lazima izalishe matendo mema, na hiyo ndio tofauti. Sio masuala ya kuwa na magari, sio masuala ya miujiza tu peke yake. Mtawatambua kwa matunda yao. Lazima mtaani kwako wakujue kwamba umeokoka. Haleluya. Kazini kwako, mume wako, haleluya, akikuona sasa namtamani huyu Mungu wako. Lakini nakwambia leo watu wanaogopa hata, yani hawamtaki hata huyo Yesu wako. Wanaona kama Yesu wako ndo amekupa kiburi kabisa, kwa sababu haijazalisha matendo mema. Haleluya sana, haijazalisha. Anasema siku hiyo atakuja anasema, Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako. Anambia ondokeni kwangu mtendao maovu. Mwambie Mungu nisaidie jioni ya leo. Mungu niwezeshe jioni ya leo, kama nizae matunda mema. Leo hii watu waliokoka unakuta hata sio waaminifu makazini kwao, sio waaminifu. Nikasema siku moja, kama maombi unayoyaomba hajakubadilisha wewe, hawezi kumbadilisha mtu mwingine. Kama Yesu hajakubadilisha, sasa unaendelea kumwambia mtu abadilike kati hajabadilika. Naomba napomaliza, naomba unisikilize. Ndio maana kipimo kizuri cha mtu ambaye ameokoka ni yeye kutoka kwenda mtaani kuhubiri Injili, kwa sababu labda kama dhambi yako imekufa, ni ngumu sana kwenda kumwambia mtu usizini wakati unafanya nini, unazini. Na ndio maana watu wengi kuambia uende mtaani hawawezi kwenda, kwa sababu mtaani wanakujua, alafu dhamiri yako inakushtaki na shetani anakuzomea, oh, hilo wewe mbona mwenzetu tu hamna chochote, hauna matendo mema, matunda mema hayapo. Kwa hiyo mafundisho mapotofu huzaa kiburi, tamaa ya mali, ibada ya wanadamu, migawanyiko na kuhalalisha dhambi. Kuhalalisha dhambi kwamba Mungu atanisamehe tu. Naomba nisikilize vizuri hapo na kabla kumaliza. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Japokuwa kuna neema, nisikie vizuri. Japokuwa kuna neema, kuna watu ambao wanatenda dhambi, Mungu atakusamehe, lakini madhara ya dhambi yako wapi? Pale pale. Pale pale. Ndio maana unaweza ukajikuta sema mshahara wa dhambi ni mauti, ukajikuta umekatiza maisha yako. Mchungaji anaweza asikuone, mshirika mwenzako anaweza asikuone, lakini unapunguza. Amen.
Amina.
Maana yake dhambi inakuchosha, dhambi inakuzeesha, dhambi inaondoa utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Lakini kule kwa mafundisho mapotofu ndio wanasifia. Unajisifia kwamba yani hata usitaje hata dhambi, usitaje mambo ya utakatifu, hakuna mambo kama hayo. Nimsikia mmoja mhubiri mmoja mkubwa sana anaaminika, anasema mtu asikwambie masuala ya dhambi. Yesu alishalipa damu yake msalabani, alishafuta dhambi zote. Kwa hiyo dhambi sio tatizo tena, hata ukitenda dhambi, yani ile damu ya Yesu ishafuta. Ujinga mkubwa. Jamani, ngoja twende tu kidogo, twende kidogo. Haya, tuseme basi Yesu alishafuta dhambi, kwa hiyo unasema hivyo unavyosema, sawa na sawa. Nenda kalale na mke wa mtu, si dhambi Yesu alishafuta?
Si ndivyo? Nenda. Yesu ashafuta dhambi, hamna shida. Nenda kaibe pale, kaibe pale uone kama haja kuchoma na matairi. Nenda kaibe. Si amefuta? Si nenda jamani, kaibe tuone. Sawa, sitaki kumnyanyapaa mtu yoyote. Nenda kazini na mtu mwenye ukimwi. Nenda hivyo. Tuone kama hautapata ukimwi. Nenda. Utapata. Amen.
Amina.
Kwa hiyo anasema mshahara wa dhambi, kwa hiyo iko pale pale, usiletee mambo yako. Amen.
Amina.
Amen. Kwa hiyo matunda. Amen.
Amina.
Jambo la saba, nafikiri tutaishia hapo leo. Mafundisho mapotofu huwafanya watu wategemee mwanadamu kuliko Mungu. Kwamba sasa wewe mchungaji wako ndio kila kitu, nabii wako ndio kila kitu. Ningesema hata kutegemea na vitu na hivyo kila kitu. Kwa hiyo unaamini bila mchungaji, bila nini, yaani hamna chochote. Yesu alibomoa kiambaza cha kati. Pazia la hekalu likatika katikati. Haleluya sana.
Amina.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kumwendea Mungu sasa. Amen.
Amina.
Andika Wakorintho wa pili 4 mstari wa 5. Sisi hatujihubiri wenyewe bali Kristo kuwa ni Bwana. Amen.
Amina.
Hatujihubiri wenyewe bali Kristo kuwa ni Bwana. Kwa hiyo mtumishi wa kweli ataelekeza watu kwa Kristo, hataelekeza watu kwake. Amen.
Amina.
Wiki ijayo kwa neema ya Mungu tutaenda pointi ya 8. Naenda pointi ya 8, alafu tutakuja kuangalia sasa baadhi ya mafundisho mapotofu. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Naamini umejifunza kitu na nitakupa nafasi kwa dakika chache ya kuuliza, na kumbuka Jumapili tutakuwa na somo lingine la upande mwingine ambao tutazungumzia kuvikwa nguvu. Tutaongea mambo ya Roho Mtakatifu yatakusaidia. Tuta tu balance vizuri. Pale uliposimama, tutaka kumshukuru Mungu. Amen.
Amina.
Asante walifuatia kwa njia ya mtandao.
Amen.